Kwanza napokea wazo la hili ilikuwa ni nimepokea kutoka kwa producer, aliniambia kwamba kuna hadithi nzuri sana ambayo inahusu jamii, na hiyo hadithi alinipatia kipindi tupo safarini naelekea Uganda. Nilikuwa very interested kwa sababu alinipa kidogo intro kidogo kuhusu hiyo story. Nikaipenda idea na tukajaribu kuwa tukaidevelop wenyewe, tuko katika safari tunazungumza, tukawa na develop story taratibu taratibu, na tulivyorudi tu kutoka Uganda mimi nikaanza kuifanyia kazi hapo hapo. Kwa hiyo nilipoipokea kwa mara ya kwanza nilikuwa nimevutiwa sana hiyo hadithi.
Tamthilia ya Kalinje kwanza lilipokuja wazo, kiupande wangu nililipokea, lakini sikufurahi kwa sababu tulikuwa tuna project kubwa ambayo ni ya Malaika. Kwa hiyo project hatujaifanya, kumekuja wazo la tamthilia. Kwa hiyo nikaona kama da, mbona kama kuna mieyusho fulani hivi inafanyika, lakini nikasema wacha kile ambacho nimekiplani kukifanya katika Malaika nikilete huku. Lakini nashukuru Mungu nimekifanya, na nashukuru tamthilia imekuwa nzuri na imekuwa kubwa.
Wazo la Kalinje nilipokea vizuri. Mwanzo ilikuwa kama utani utani tu, watu walikuwa bado hawako serious na kile kitu, lakini ilifika hatua kila mtu akajua nini tunafanya.
Wazo la Kalinje series nilipokea katika ukubwa sana, kwa sababu wazo lolote ambalo linaletwa na viongozi wangu najua ni wazo la malengo. Kwa hiyo niliposikia kuna series nikasema huku tunaenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo nilipokea katika ukubwa zaidi.
Kiukweli kuhusu swala zima la crew ni jambo ambalo hata ukiwa kama mwongozaji wa filamu unakuwa na jukumu pia la kuongoza crew na kushirikiana nao katika kazi. Kiukweli crew watu wote walikuwa wako makini sana, japo watu walikuwa wanachoka sana kutokana kwamba na ufanyaji kazi mkubwa na kwa muda mrefu, na pia na walikuwa pia wavumilivu kwa sababu kuna muda unakuwa kama mwongozaji wa filamu unakuwa unakasirika kutokana kwamba labda una plan kitu fulani kufanya hivi, sometimes kinakuwa delayed, akifikia ule muda ambao unaotaka wewe, kuna muda mnakuwa mnakinzana, lakini walikuwa hakuna mtu ambaye ana react labda kukasirika kuacha kazi, hapana. Tukopo naona ni sehemu ambayo ya kwenda nao, walikuwa naona sehemu ambayo ya kuelekezana kwenye swala zima la kazi. Crew niliipenda na ni crew ambayo tumetoka nayo muda kuanza kufanya nayo kazi mpaka sasa hivi, na nimeona siku kila baada ya siku inaendelea kukua, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini mpaka 2022, 21, 22 itakuwa tuko sehemu nzuri sana katika nyanja ya filamu hapa Zanzibar na Tanzania kiujumla.
Kiukweli crew ya Kalinje TV series ni crew ambayo imekamilika, tukianza katika uongozi, kuanzia katika director mpaka kwa wasanii. Kila mmoja alikuwa anajua majukumu yake na anafanya kazi kwa taaluma na kile ambacho amefunzwa.
Crew kama crew kiukweli iko vizuri, pamoja na viongozi wetu wote wako vizuri, na kila mtu anajua wajibu wake kwenye crew, na kila mtu anajua nini kafata pale. Kwa hiyo unakuta hakuna ugumu kwenye kufanya kazi, kila mtu anakuwa yuko standby na kitu ambacho anakifanya.
Crew pamoja na uongozaji wake kwa ujumla, kwanza naweza kusema kwamba ni crew ambayo inajielewa kitu gani inafanya, inajifahamu. Tukizungumzia katika harakati zake za kazi zikiwa imefika set, au tukizungumzia kwa tuko kambini ambapo tumetulia, tunapewa maelekezo. Wana msimamo, wanajielewa, wanajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo unakuta kazi hazigandi. Kama mnaamua bana leo tunashuti sini 4, kweli sini 4 zinasimamiwa na zinashutiwa kwa siku moja. Kwa hiyo unajua sasa kama hapa mimi nafanya kazi kwa sababu ya malengo.
Watu wanapendana, wanaheshimiana. Changamoto zinakuwepo kwenye vikundi, kwenye crew, lakini ni za kawaida, ni ndogo ndogo. Kwa hiyo naisifu crew yetu iko vizuri sana. Na tukiingia kwenye uongozi, uongozi wetu nasema uko vizuri kwa sababu viongozi wetu wanakuwa Wako wana masiala sana wakati ambako hawako na kazi, lakini ukifika muda wa kazi wanakuwa wako serious, wanafanya kazi vizuri.
Yaani kitu ambacho ni kizuri zaidi, kila mmoja ana play vizuri katika pati yake na kumsaidia mwenziwe. Hakuna mtu ambaye alikuwa yuko lazy sana. Yaani kila mmoja anajaribu kuperform vizuri katika sehemu yake, na akiacha sehemu yake yuko tayari kumsaidia mwenziwe. Kuna upungufu, kuna hichi, ana solve.
Sini iliyopo ngumu katika series ya Kalinje ilikuwa ni The Night Club. Yaani sini zote za usiku zote zilikuwa ngumu, kwa sababu kila sini tulikuwa tukishoot usiku ilichukua zaidi hata masaa 7 au masaa 8 kwa ajili ya kushoot, kufanya zile setup the light na kuanza kushoot ilichukua hata masaa 8. Zilikuwa ngumu sana kwa sababu zote tulikuwa tunazifanya middle of night, usiku sana tulikuwa tunazifanya. Kama moja inakumbuka ya Night Club tulifanya kuanzia saa 3 mpaka saa 10 asubuhi.
Sini ambayo imekuwa ngumu kiupande wangu zipo nyingi sana, ila sini za usiku za klabu ambazo pia zilikuwa ngumu sana kiupande wangu au kiupande wetu sote, kwa sababu tumeshuti kwa muda mrefu kufanya setup za light mpaka zinakamilika, mpaka tunaanza kushuti, kwa sababu hatukutaka tu kufanya kwa ajili ya kwamba yani tumefanya tu, lazima tulifanya kwa ajili ya utulivu, tumetulia ili tupate kitu kizuri. Kwa zilitumia muda mrefu sana mpaka tunazikamilisha, lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kile ambacho tulichokuwa tunakiwaza tumekipata.
Mi sini ambayo imekuwa ngumu kiupande wangu ile ya shule. Natoka zangu darasani naenda kumtega mwalimu ofisini kwake. Ile ndio kidogo ilikuwa ngumu kwangu, kwa sababu kile kitu sijawahi kukifanya na sijakaa nikafikiria kwamba ipo siku nitakuja kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo ilinipa ugumu kidogo, lakini nilifanya.
Kwa upande wangu hakuna sini ngumu kwa sababu mimi ni msanii na nimekwenda pale kwa sababu ya kufanya kazi. Sidhani kama jukumu langu nitakuwa naliona gumu. Hakuna sini ngumu ambayo niliona kwangu mimi.
Sini ya mlangoni ya Amina Kalinje anakuja kuniodishia. Ile ilikuwa ngumu kidogo kwangu kwa sababu ni sini ambayo ilinipa ugumu kidogo kwa sababu nilitakiwa nionyeshe madoido na mimi siko hivyo, yani kiuhalisia siko hivyo mtu ambaye madoidoido. Kwa hiyo ilinipa ugumu kidogo kwa vile nilitakiwa niwe kama Veronica.
Kiukweli sini ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu ni sini ya shuleni. Hiyo sini ilikuwa inanipa ugumu sana kwangu. Yaani ugumu wake ilianzia pale niuvae uhusika kama mwalimu, na mimi sijawahi kufundisha sehemu aina yoyote. Nichukue ule uhusika wa mwalimu nicheze kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nilijikuta inaniletea ugumu, alafu kukaa kwenye watu wengi na sijawahi kukaa kwenye watu wengi.
Nilikuwa kama ni sound recorder, sini ngumu sana ambayo iliumiza kichwa. Sini zote ni ngumu, lakini sini ngumu zaidi ni sini ambayo tumeshuti usiku maeneo ambayo ya dukani, ambapo Kalinje anakuja anakutana na Daktari Isa. Sini ambayo tuliomba ukimya pale ndani, wakakataa kufanya hicho kitu, japo kwamba tuliwaomba. Kwa hiyo kuna fujo ambalo huwezi kurekodi ukapata sauti iliyokuwa ni bora, kitu ambacho kidogo kikaturejesha nyuma, tufanye nini? Lakini kwa kitu ambacho tulichonacho na ushirikiano wetu tulionao, tukasema haiwezekani tusishuti, lazima tushuti. Mwisho wa siku ni sini ambayo mpaka sasa hivi naipenda rohoni, mpaka sasa hivi ni sini nzuri.
Swala zima la uongozaji, kuna kitu sisi tulijifunza kabla hatujafika katika masuala mazima ya kufanya film. Kuna kitu tulijifunza kinaitwa hii pre-production. Kwenye pre-production unaandaa script yako kabisa, utafanya audition, utapata wasanii, wataanza kuifanyia rehearsal taratibu taratibu ile story. Kwa hiyo mimi kwangu upande wangu ilikuwa rahisi kutokana na wasanii wote walisoma script kwa muda mrefu sana. Kwa kitu ambacho kilifanya walikuwa na uelewa mkubwa kuhusu hadithi, na nilikuwa najitahidi kuwapatia intro nzuri kuhusu hadithi in and out, kuwaelezea vizuri kuhusu story. Kwa hata wao katika kufanyaji ilikuwa ni urahisi sana. Kwa hiyo sikupata ugumu mkubwa sana katika swala la kuongoza wasanii. Sini zote za usiku, yani sini zote zilikuwa za usiku nazipenda kwenye series. Yeah, kwa sababu zilikuwa zinatumia muda mwingi, zinatumia akili nyingi, na ndio maana ni miongoni mwa sini ambazo ni ngumu na pia ndio hizo ambazo pia nazipenda.
Sini ambayo nimeipenda na imenivutia zaidi, kuna sini moja klabu. Ya, kuna sini moja klabu kipindi Deus pale anaingia na washikaji zake hivyo wamekaa, afu wanaongea kuna neno fulani hivi ni shoroweka. Ile sini naipenda sana.
Sini ambayo nilipenda zaidi ni sini yangu ya kwanza. Sini ambayo namsubiri mume wangu, yani ametoka kwa kimada nje, amekuja usiku, amekuja alfajiri pale amenikuta nimelala. Ile sini nilipenda sana, nilipenda hivyo.
Sini niliyoipenda, nafikiri ni sini ambayo nimecheza na mwanangu Deus. Niliamua nimvimbie, yani yeye nimkoromee yani kiufupi. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naona kizuri tu.
Kufanya kazi na Malaika African Picture ni kitu ambacho naweza kusema kwamba kwangu naona kama ni sehemu sahihi kuwepo, kwa sababu ni kampuni ambayo ina future plans, yani kwamba haifikirii hapa sasa hivi, inafikiria mbele zaidi, inafikiria kuikuza tasnia ya filamu Zanzibar katika nyanda za kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifanya kwamba kujisikia furaha na raha kufanya kazi sehemu ambapo kuna ambitions na watu wake wote wako makini na wanafanya kazi kwa bidii.
Kufanya kazi na kampuni ya Malaika African Picture ni jambo ambalo ni kubwa sana kiupande wangu, kwa sababu tunaendana mawazo yetu. Kile kitu ambacho nakiwaza mimi na kinachowazwa na kampuni vinaendana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri na tutafikia malengo kwa sababu tunawaza vitu vikubwa sana. Malengo ni kuwaza masoko ya nje ya kimataifa na sio masoko ya hapa ya Tanzania, kitu ambacho mpaka kampuni na mimi tuna share, yani tunawaza kitu hicho hicho. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Hata ile product tunayoifanya kwa tunaifanya kutokana na vile viwango vya masoko ya nje. Kwa hiyo nahisi kwa siku tutafikia malengo inshallah.
Malaika African Pictures iko vizuri, ni kampuni ambayo ina viongozi imara, wanajielewa, wana akili sana, lakini pia ni kampuni ambayo inapenda watu wote.
Najisikia vizuri kwa sababu ni kampuni ambayo ina msimamo na inajua nini inafanya. Na wamejitolea, wako tayari kufanya kazi. Wako kikazi zaidi, naweza nikasema hivyo.
Najisikia vizuri kufanya kazi na kampuni ya Malaika African Picture kwa sababu viongozi wake ni wazuri na pia wana heshima zao, ni wako vizuri pia katika senta zote wako vizuri hivyo, yani ni wazuri Kwa kila jambo.
Najisikia ni mtu mwenye bahati kwa sababu Malaika African Pictures ni kampuni ambayo inathamini thamani ya msanii, inajali, inatoa kazi kwa pale panapostahili kutoa kazi. Kwa hiyo najua ni katika wale watu ambao watu waliopata bahati ya kufanya kazi sehemu nzuri. Kwa hiyo sijioni katika mtu ambaye niliyopoteza.
Najisikia fahari sana kwa sababu Malaika African Picture kuna watu bwana vichwa hawapo kutizama mwisho wa, yani uoni wao sio mwisho wa pua, wanaangalia mbali, wanatega yani mbele watu wanafanya nini, sio Zanzibar au Tanzania, East Africa, Africa, ni nje watu wanafanya nini na sisi tufanye. Hawajaishia mawazo yao kuishia kwamba ili mradi wafanye watu waone, wanafanya, wanataka kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo unajisikia fahari kufanya nao kazi.
Neno ambalo naweza kusema kwa ajili ya tamthilia hii ya Kalinje kwamba ni hadithi ambayo kwangu ilikuwepo, naweza kuielezea kwamba extraordinary, yani ni hadithi ya kipekee, na pia hata utengenezaji wake wa script pamoja na utengenezaji wake kwenye picture ulikuwa wa kipekee. Kwa hiyo neno moja naweza kusema Kalinje ni miongoni mwa tamthilia nzuri sana kuwahi kutengenezwa Zanzibar. Hilo neno langu.
Kuhusu tamthilia ya Kalinje, ni tamthilia kubwa sana. Tamthilia ambayo imefanywa katika ubora na watu wamefanya kwa taaluma. Sio kwamba wametoka tu wameenda kufanya kitu, wamefanya kwa taaluma na kwa kujitolea. Vifaa pia vilivyotumika ni vifaa vya kisasa. Tukiangalia kamera pia kamera za kisasa ambazo zimetumika. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kubwa. Ya, ni kubwa sana. Nashukuru kwa Zanzibar na itakuwa ndo tamthilia kubwa kwa sasa hivi.
Okay, labda mimi nipende tu kuambia tamthilia ya Kalinje ni nzuri sana. Haichagui rika la kuangalia, mtu yote anaweza kaangalia, na pia unaweza kaangalia usiishiwe hamu. Na pia chengine niwakumbushe kwamba hatuwezi kuishia hapo, bado tunaendelea, kuna vitu vingi zaidi vinakuja. Kwa hiyo wasikate tamaa wala wasichoke, vitu viko jikoni kwa ajili yao.
Kalinje, unanidharau sana, ila kumbuka mimi ni mkeo. Kwenye tamthilia Kalinje, naweza kusema tamthilia Kalinje ni nzuri sana na imechezwa vizuri, waigizaji wake ni wazuri, wamejitahidi sana, na tukizungumzia kwenye uongozi wameiendesha vizuri sana hii tamthilia. Kwa hiyo iko vizuri sana, kwa hiyo watu wategemee makubwa zaidi hayo.
Neno kuhusu tamthilia ya Kalinje, niseme tamthilia ya Kalinje ni tamthilia ambayo ni ya tofauti kabisa, kwa sababu ni story ambayo inaeleweka na ni nzuri, ambayo inamshawishi kuangalia kijana, mtoto, hata wakae watu wazima na familia yao wote, basi wanaweza kaangalia na kaburudika, kwa sababu ni tamthilia yenye elimu ndani yake.
Tamthilia ya Kalinje inategemea mapinduzi makubwa nchini Zanzibar ya filamu, hususan upande wa series. Upande wa sauti watu wanaochukulia kama hivyo wanavyochukulia, lakini filamu kama filamu, hata iwe uzuri vipi, ikiwa na sauti mbovu, yani sasa wewe ukawa unachota maji katika kitu ambacho kinavujisha kama pakacha vile, hujafanya kitu. Lazima kitu kiwe kizuri yani katika video, lakini hususan upande wa sauti nao uwe vizuri. So wanaochukulia ile kazi easy sana, sauti, wajifunze kitu labda kupitia mimi na wenzangu wengine wanafanya.
Mipango kwa Kwa ajili ya hii tamthilia kwamba huu utakuwa ni mwanzo mzuri kwetu sisi katika kutoka hapa tulipo sasa hivi kwenda mbele zaidi, kwa sababu kuna platform nyingi duniani. Mfano watu wengi walitufahamu Netflix ni platform kubwa kwa dunia kwa sasa hivi. Kwa hata mimi pia future plan zangu nafikiria ipo siku kuanzia hapa nilipoanzia kwenye hii Kalinje, basi naamini kutoka hapa tulipo sasa hivi ipo siku basi series zetu kutoka Zanzibar au Tanzania kiujumla tutaweza kuziona kwenye Netflix inshallah.